Hivi ni nani atakayesimama kutimiza ndoto yangu? Mimi nazungumzia haya ambaye nimeyaona katika maisha. Huwa nasisitiza kwamba ili kufanikiwa kimaisha ni muhimu sana kuwa na msaidizi wa hatima, yaani density of helper. Na kama ukikosea kumpata mbeba ndoto zako, basi utampata muuaji wa ndoto zako, yaani density killers. Inawezekana unajiuliza, ni nani atakayenifikisha kwenye hatima ya maisha yangu? Nani atanishikamana na mimi kutimiza ndoto zangu? Wengi hukosa jibu sahihi wakijiuliza watafanya nini, maana kuna mtu anaweza kuangalia na kumwona anakufaa, lakini kumbe mtu unaweza kumwangalia ukahisi hafai, ila kitendawili hiki ni kigumu sana katika maisha yetu ya binadamu ya kila siku. Cha muhimu na cha kwa kufanya, hebu jaribu kufanya haya nataka kueleza sasa. Simama na waliosimama, tembea na wanaotembea, lala na waliolala, ishi na wanaoishi, cheka na wanaocheka, furahi na wanaofurahi. Angalia ni nani anaendana na malengo yako, ndiye uende naye. Usikubali kuambatana na mtu ambaye atakufanya uwe kibaraka wa maono yako kuhusu ndoto zako zikididimia kila siku. Epuka mahusiano yanayokufanya uwe mtumwa. Usikubali kuwa mtumwa eti kisa mahusiano. Protect your dreams from the Texas relation. Ukishindwa kulinda ndoto zako mwenyewe, hakuna atakayejali ndoto zako. Mfano, kama mpenzi wako anakuomba pesa zilizo nje ya uwezo wako, wewe ndiye unayejua hali yako na ndoto zako za kifedha ziko mikononi mwako. Amua kwa hekima, sio kuogopa kuachwa. Kumbuka, ndoto zako za kiuchumi hazipo mikononi kwa mtu mwingine, wewe ndiye unafanya zifanikiwe au zididimie. Hapo ni kwa wale wanaume wote ambao mmenielewa. Tunapokuja upande wa wanawake, upande wa wanawake upo hivi, na kama kijana anataka kukuchezea mwili wako, he doesn't care about your life dreams. Yeye anachojali ni haja za mwili wake basi, hakuna kingine. Basi epuka kufanya maamuzi kwa kumfurahisha mtu. Usikubali kufanya maamuzi yoyote eti kwa sababu unamfurahisha mtu. Katika maamuzi yoyote unayoyafanya kuhusiana na mahusiano yako, hakikisha yanakuweka katika ukanda salama, mahali salama palipo na heri. Whatever you do, make sure you are safe with your dreams. Ukiona mtu analia, ujue kaumia au kafurahia kupita maelezo. Ila kwa nyakati tulizo nazo ni mara chache sana mtu kukufurahisha kiasi cha kutosha kutoa machozi au kutoka na furaha. Huwezi kupata machozi ya furaha. Ukiona mtu anataka kuwa karibu na wewe kwa kiasi kikubwa, anataka kukutumia kwa faida yake na si kwa faida yako. Ukimpata mtu wa kukuhangaikia wewe pasipo kutegemea faida yoyote, huyo usimpoteze. Maana wengi wanatazama mambo yao tu, hawaangalii uwepo wako au mambo yako. Hakikisha hufanyi maamuzi yoyote pasipo kutathmini faida na hasara ya maamuzi yako unaweza kuyachukua leo. Kwa mfano, unaamua kuachana na mtu, basi fikiria maamuzi yako. Je, yana faida au yana hasara kwa siku zijazo? Mahusiano bora yatakufikisha wewe kwenye hatima bora zaidi. Mahusiano yasiyo ya faida yatakupa msongo wa mawazo na mwisho unaweza kupoteza hatima yako ya mafanikio. Jifunze kila siku, usilizike na kile unachokifahamu kuhusu maisha. The more you learn, the more you learn. Kumbuka, kujifunza kila siku ni kwa faida yako. Kadri unavyojifunza zaidi ndivyo unavyoongeza uwezo wa kuyatawala na kuyamudu maisha. The more you learn, the more you learn. Live a great life. Haya ninayokueleza basi yazingatie wewe katika maisha yako. Wewe mwenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia maisha yako ya leo au maisha ya kesho. Basi naomba usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi na zaidi leo na kesho na siku zijazo. Asante na kwaheri.